Deno, Deno, hebu kuja hapa. Kwani ulikuwa umeenda wapi?
Nilikuwa nacheza pale.
Nataka uende hapo ndani. Kuna ndizi nimetoa sokoni unilete. Ziko hapo ndani.
Sawa.
Fanya haraka.
Leta tukule.
Leta, nimesema ukule. Mtoto naye anataka kucheza na mimi, eti akule. Amejua nimenunua pesa ngapi?
Ndio hizi.
Sasa kaa hapa, nataka kuuliza kitu. Ukiniambia tu kitu, unaona hizi ndizi utakula zote.
Eh.
Wacha kushikashika na uchafu.
Sawa.
Sasa nataka uniambie. Hmm?
Mm.
Si unaendanga shule?
Kila siku, si ndio? Eh.
Nalipanga school fees.
Mm.
Tena sikawiangi, si ndio?
Ndio.
Tena mwalimu aliniambia unasoma vizuri.
Mm.
Sasa nataka pia uniambie. Unajua kuna kitu imenisumbua. Hata tulikuwa nimetoka huko kwa chama.
Mm.
Wametusumbua na hiyo jambo, nataka pia uniambie kwa mtoto wangu.
Sawa, nitakwambia.
Sasa nataka uniambie hivi, Batamzinga. Si unaijua vizuri?
Mm.
Inaitwaje kwa kizungu?
Batamzinga.
Mm.
Mm.
Sema sema, ama hizi ndizi nakula zote.
Butterfly.
Na huyu nalipanga kwenda school fees. Umesemaje?
Butterfly.
Butterfly. Hey. Nitakula hizi ndizi zote.
Hey.
Haitwi butterfly, niambie jina ingine.
Batamzinga.
Mhm.
Mm. Chicken.
Chicken si ninajua tu eti ni kuku. Ama chicken ni kwa jikoni.
Ya kuku hii, ya butterfly yani ya batamzinga.
Mm. Sasa nataka kuuliza ingine. Mm?
Ile nimepita.
Nitaenda kuuliza mwalimu wangu pia. Na tumesema inaitwa chicken.
Chicken. Mm.
Mi sijaisikia kwa wakiita hivyo. Wewe umeanguka.
Sichukue ndizi.
Ah, utachukua na hujapita mtihani. Sasa nataka kuuliza ingine.
Sawa.
Unaendanga kanisani kila siku asubuhi?
Mm. Mm.
Eh, si mnakuanga kuna mwalimu?
Mm.
Nataka uniambie kwa nataka kuuliza ingine kwa Biblia, eh?
Mm.
Babake Goliath ni nani? Anaitwaje?
Baba Goliath.
Mm.
Mm. Moses.
Moses sio babake.
Yeah.
Hebu mimi sijasikia hiyo jina. Eti umesema anaitwa na
Moses.
Moses sio babake. Hebu niambie vizuri. Si unaenda kanisani?
Eh.
Kwanza nimekuuliza ya shule kwanza, hata hutakuwa unaenda shuleni. Hebu niambie ya babake anaitwa nani? Fanya haraka kule ndizi ama nikule zote.
Jacob.
Huyu naye. Sema ingine.
Mm. Isaac.
Kuanzia leo utakuwa unaenda kanisani. Sasa hizi ndio utakuwa unabeba nazo kila siku ukisikia harufu. Sasa nataka kuuliza tena ya mwisho kabisa, eh?
Mm.
Parachichi kwa kizungu inaitwaje?
Parachichi.
Mm.
Eh, parachichi inaweza ikakuwa ndizi.
Amka uende. Ndizi tena parachichi inaweza kuwa ndizi. Huyu mtoto naye na ujinga gani wewe? Ulipata ujinga ya nani? Mimi kwetu nilikuwanga namba moja kwa kilasi. Wewe nao nakuwa namba mwisho. Kwanza kuanzia leo hutaenda shuleni. Utakuwa unakaa hapo kilimo ukichunga ng'ombe zangu. Ona huyu mtoto na yeye. Acha hata niende niweke ndizi zangu nikunywe na chai. Mtoto hata amenisinya na kuniharibia appetite ya ndizi.
Sawa.